Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo niko na YUSUPH MLELA. YUSUPH MLELA ni msanii wa Bongo Movie na ni msanii ambaye anafanya kazi vizuri sana na ameplay part yake vile inavyopaswa. Tutaenda kuzungumza naye kwa sababu tunahitaji uvifahamu vitu vilivyopo, vinavyoendelea na ambavyo anadili navyo hivi sasa. Ungana na mimi Bada Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon. Twende kazi. Yusuph, mambo?
Yeah, poa.
Habari za siku?
Ududu ni mwingi sana, Mungu ni mwema, niko salama nashukuru kwa kweli.
Na mimi nakuona.
Yeah.
Unaendeleaje? Kwanza tuje kwanza kidogo sana katika mambo ya tamthilia ya kile au filamu ambazo zinafanyika sasa hivi ambapo ndo watu wanapopata hapo ugali wao wa kila siku.
Mungu ni mwema kiukweli, sijaonekana muda mrefu sana, miaka kama minne mitatu hivi sijaonekana kwenye tamthilia yoyote au filamu yoyote, lakini niko salama, Mungu ni mwema, naendelea na mambo mengine huku nikiendelea kujipanga jinsi gani ya kuweza kurudi upya. Yeah.
Kwani unavyosema kwamba unajipanga kurudi upya, ulikuwa umepotea kidogo au nini ambacho kimekufanya sasa unaona natakiwa kujipanga na kurudi upya?
Yeah, kurudi upya maana yangu ni kwamba kuja na kitu kipya, kwa sababu filamu ambazo zipo mtaani au katika mitandao ni filamu ambazo zishaonekana za zamani. So kama nilivyosema, nimekaa zaidi ya miaka mitatu minne sijatoa kitu kipya. So najipanga kwa ajili ya kurudi kitu kipya zaidi, lakini filamu ambazo nimezitoa kwa miaka yote hiyo, kwa sababu zilikuwa kwenye ubora, bado zinafanya vizuri mitaani na zinaendelea kunitambulisha. Yeah.
Yusuph, hapo hapo unavyosema kwamba unajua kukaa miaka mitatu au minne bila kufanya kazi ambayo ndo kazi inayokuingizia chochote na kuingizia kipato ni tafakari kidogo. Labda ni kwa nini ulikaa muda mrefu hivyo, ni kwa nini haukuwa unaendelea na shughuli yako hiyo?
Kiukweli game imebadilika. Imebadilika kwa maana ya kwamba distributor ambaye msambazaji mkuu tulikuwa tunamtegemea miaka hiyo alikuwa ni Steps, lakini akaja Drop na sisi ndio tulikuwa tunategemea, so ikawa ngumu na sisi kwetu katika kujipanga na kuendana na soko la sasa linavyotaka, kwa sababu soko la sasa hivi linavyotaka linataka watu waende kimitandao, unajua kisasa zaidi, na tofauti na sisi tulikuwa tunategemea zamani kwenye CD. CD sasa hivi zimeshapitwa na wakati, watu wana vitu vipya, ma YouTube manini manini, unajua ni vitu vipya ambavyo tunatakiwa tuende navyo kwa wakati. So kikubwa ndio hicho. Yeah, kwa hiyo nilikuwa najipanga ili kujua soko linataka nini kwa sasa ili kuja kivingine zaidi. Lakini vile ambavyo sisi ambavyo tulikuwa tunavifanya bado vinaendelea kufanya vizuri, kwa sababu tulifanya kazi bora ambazo mpaka leo hii zinatutangaza vizuri.
Hapo hapo Mlela, naomba nikuulize swali kwamba kipindi chote ambacho miaka minne, miaka mitatu uko kwenye bench kwa sababu ya mvurugano kidogo wa hiyo kazi, yani kuna mambo yaliingiliana na mtu inabidi ukae, nini ambacho uko unafanya au kitu gani ambacho kwa kinakufanya ujisogeze mbele kimaisha?
Kiukweli kipindi ambacho game iko vizuri tumejipanga, tulijipanga zaidi, tulisave. Yeah, kwa sababu kitu ambacho mimi nilikisave kilikuwa kinaweza kunisogeza kiasi cha umbali mrefu kidogo, miaka kadhaa nilikuwa naweza kujimudu, you understand. So vitu vya kujimudu vidogo vidogo vilikuwepo. Lakini kikubwa zaidi nilikuwa natengeneza na mambo yangu mengine binafsi ambayo yalikuwa yananiendeleza kunisogeza. Lakini end of the day nilikuwa nimejipanga, ndio maana nimeweza kusurvive muda wote huo. Na pia nilikuwa sijakaa kimya, kulikuwa kuna vitu ambavyo vingine nilikuwa navifanya katika mitandao ya kijamii, vitu vya kijamii kama hivi, niko na mama ongea na mwanao, tunajitolea, tunaenda mikoani kwa ajili ya kuwapa watoto viatu na vitu vingine. So vile vitu vilikuwa vinaendelea kunifanya mimi niendelee kuwepo mpaka leo hii. Najua sasa nimeshajipanga na niko tayari kurudi tena kwenye game.
Mlela, kuna kipindi uliwahi kuongea kwenye mtandao wa kijamii kwamba utakapo fariki au utakapo mauti utakapokukuta utaki bugza, unataka uzikwe pale makaburi ya Kinondoni na mazishi nani yafanyike pale Leaders. Hii ni kwa nini? Kwa sababu unajua mtu atakuwa ushafunga macho na ndio kitu ambacho umekisema na inabidi kifuatwe hivyo. Ni kwa nini uliamua kusema hivyo?
Ni hisia tu kiukweli, kwa sababu mimi ni binadamu na napitia mambo mengi. Wakati mwingine binadamu unapata hisia ambazo unataka uziwakilishe kwa watu na iwe mfano kwa wengine, kwa sababu wakati mwingine maiti haiheshimiwi. Mtu anaweza akatoa anachokitaka, lakini watu wakafanya vingine.
So kikubwa zaidi ni kwamba watu wanaweza wakajifunza kuweka usia katika familia. Mfano, mtu anaweza kufariki ghafla, familia zikagombana, wakagombania mali, lakini wewe haujafanya chochote kuandika au kuacha usia. So hiyo ni muhimu sana. Mimi nilitaka kuzikwa Kinondoni kwa sababu Kinondoni ni sehemu ambayo mimi nimezaliwa, nimekuwa na mpaka leo mimi niko Kinondoni. So niliona ni heshima mimi kuweza kuzikwa Kinondoni kwa sababu ni nyumbani kwangu. Na naona ni sehemu ambayo mwili wangu unastahili kuwepo pale, na itakuwa karibu kwa watu wangu wa karibu, marafiki zangu, ndugu kuja kunitembelea kuliko eti mimi niko Dar es Salaam ndio unanizika huko sijui wapi huko, hata watu ndugu zangu hawawezi kunitembelea kunifagilia kaburi langu. Sikutaka iwe hivyo. Yeah.
Basi ulivyosema vile watu wakaanza kuvutwa na hisia tofauti. Kwa nini Mlela akaamua kusema hivi? Kuna kitu gani au kuna maswaiba gani yanamkuta mpaka akaona yeye ngoja nianze kutoa usia mapema?
Yeah, ni kweli binadamu, mimi nina fans wengi, watu wananikubali, nimefanya mambo makubwa sana katika industry. Nimeweka historia nyingi sana ambazo moja ya zote mimi ni mwigizaji ambaye nimefanya filamu nyingi zaidi kuliko mwigizaji yoyote hapa Tanzania.
Umeweza kufanya, unaweza kukumbuka kwamba umefanya filamu ngapi?
Zaidi ya 100. Yeah.
Unahisi hakuna msanii ambaye ameweza kufanya filamu zaidi ya 100?
So tu hakuna, au hata kama yupo lakini sio kufanya, yani kufanya kama main character, understand, yani starring. Kwa hiyo unaweza ukaba ukafanya ukanifikia, lakini labda umeshirikishwa, umecheza sini moja mbili, lakini kucheza kama main character, yani wewe starring unabeba movie, ndio namaanisha na zaidi ya 100. So ni historia. Wasanii wengi ukiangalia historia zao, tafuta, hebu tafuta, mtu nakupa homework, tafuta msanii yoyote ambaye ameweza kucheza filamu 100 hapa Tanzania, sababu vigezo vipo na ushahidi upo, makava yote ya filamu ukifuatilia, ukigoogle pale utaziona filamu ambazo mimi nimecheza. So ndio hivyo. So nimefanya kitu kikubwa. Watu wana haki ya kunifuatilia na kuwa na hofu pale ninapoongea chochote au kuniona nipo katika situation yoyote, kwa sababu filamu zangu zilikuwa kubwa na zimeniwekea misingi mizuri katika jamii yangu. So nafikiri ni ukweli, watu wanatakiwa wanielewe na wajue kwamba nilimaanisha na ndivyo ninavyotaka iwepo hivyo.
Unahisi ni kwa nini watu walikuwa wanapenda kukutumia wewe na mpaka kufika hiyo filamu 100, na unahisi ni nani ambaye aliku lift up, alikusogeza juu, hata kama ni msanii yoyote ulikuwa unaigiza naye na ulikuwa unapenda kuigiza naye?
Of course wasanii ni wengi. Mimi nimetoka Uswahilini, nimetoka kitaa, katika vikundi vya kitaa, nikapata nafasi ni na Mtitu Five Effect. Yeah, ndo alinitoa filamu ya kwanza inaitwa Diversion, tulifanya na Luskomba. Yeah, pamoja na Elni Uwoya kipindi kile. So ni watu ambao wao wana appreciate kwa sababu kupitia Mtitu ananifanya mimi ni ndo ameniintroduce katika industry. So hao ni watu kwanza katika ile misingi na appreciate watu wengi sana, kina Kanumba, kina Ray, watu nimefanya nao collaboration ambazo zimehit na zimenisogeza mimi katika level ambayo mimi natakiwa, ambayo mimi mpaka leo nipo. So nimeinspire vijana wengi na nimeingiza watu wengi katika industry. Leo hii nakutana na vijana wengi sana ambao mimi wananiambia kwamba ni wewe ndio umetufanya tumeingia katika industry, mastaa wakubwa wengi sana, kina Steve, kina Gabo, kina nani Rami, na vijana wengi sana ambao mimi nawajua. So hivyo nimeinspire vijana wengi ambao wapo katika industry ya sasa. So naamini na mchango wangu katika industry pamoja na yote.
Mlela, una family?
Yeah, na familia.
Kwa maana kwamba familia ya mke na mtoto.
Na mke sina ila lakini na mtoto, mmoja mdada sasa hivi yuko darasa la 7. So nimekuza.
Vipi kuhusu Ebitoke? Mambo yalishiaga wapi?
Ebitoke ilikuwa kipindi tu, ilikuwa kazi na tushamalizia, kazi imeshapita na kila mtu aendelea na maisha yake. Yeah.
Haya, na katika aso zako ulizozipita mpaka hapo ulipofika, mpaka labda ukawa umestop kidogo kwenye filamu, labda nini ambacho unatamani kuwakumbusha wasanii wenzako, hasa kwenye kipindi ambacho wanaweza wakapata neema, lakini kuna kipindi kitapita, kuna changamoto?
Yeah, changamoto ziko ni nyingi sana. Kikubwa tu vijana, usimtegemee mtu sana, nilichojifunza, usimtegemee mtu sana. Yeah, kwa sababu watu wanabadilika, na kama watu wanabadilika, hakikisha kwamba usimtegemee mtu sana.
Pigana, pambana, muamini Mungu. Hakuna jini, hakuna shetani, hakuna kitu chochote katika hii dunia. Dunia ni sisi binadamu. Binadamu ndo jini, binadamu ndo shetani and all stuff. Lakini sisi katika dunia kuna Mungu. So muamini Mungu tu, najiamini, utafanikiwa. Lakini usimwamini binadamu na wala kumtegemea, kwa sababu binadamu anabadilika. Unaweza kumtegemea mtu leo, kesho akaja yuko kivingine kabisa, mwenyewe ukashangaa. You understand? So muamini Mungu, naendelea kupambana, mambo yataenda vizuri.
Okay, mimi naomba nikushukuru sana Mlela na nakutakia kila la heri na baraka njema katika mwaka huu mpya na mambo yako mapya ambayo umejipangia.
Asante sana Imelda, kiukweli tumefanya interview kwa miaka mingi sana, toka mimi niko msanii mchanga. Umenibeba na Global kwa ujumla. Global mmenibeba, I really appreciate support yenu. Global kiukweli ni mchango mkubwa sana katika mimi kuwa YUSUPH Mlela, sababu mmenibeba sana katika magazeti, everything. Na Imelda, asante sana. Tumefanya interview nyingi sana. Mimi naamini katika waandishi ambao tumefanya interview toka zile za gazeti za memory. Yeah, we ni mmoja wa hao. Na hakuna, nafikiri tumefanya interview nyingi sana kati ya mimi na wewe. So nashukuru Global kwa support yenu, nashukuru wananchi, ndugu zangu sana ambao mnanisupport. Naenda miaka 20 sasa katika industry, ni miaka mingi sana, na mpaka leo hii bado nina nafasi yangu na watu wanaona kitu gani ninakifanya. So nawapenda sana, asanteni sana, ni upendo sana. Dudu mwingi. Yeah, asante sana.
Asante sana Mlela.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, alikuwa ni Mlela, na Mlela tumeweza kuzungumza naye. Nachokiamini kwamba hata wewe ulikuwa unatamani kujua vitu vingi ambavyo amejipangia na kwa nini alikuwa haonekani mara kwa mara, basi ameweza kuviweka wazi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na yule yule Simon.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.